Napiga rap, hip hop, drill na gengeton.
So unapiga hip hop, drill
Na gengeton, yep.
Wanasema
Nilianza 2022. Hiyo ndio nilianza ngoma yangu ya kwanza. Ya ngoma yangu ya kwanza naikumbuka inaitwa Vitu Kali.
Inaitwa Vitu Kali.
Yep.
Wazito TV.
Wazito TV 254. My name is Bullet LV. So guys, by the way, hapa leo niko na msanii, ni aje?
Poa poa.
Waambie unaitwa nani?
Naitwa Party Boy Kenya.
Naitwa Party Boy Kenya. Party Boy.
Yep.
So niulize wewe, by the way, unafanya ngoma aina gani? Unajua kuna watu wajaona hizo video zenye zimekuwa off late.
Ya, mi hufanya napiga rap, hip hop, drill na gengeton.
So unapiga hip hop, drill
Na gengeton, yep.
Wanasema zote ni rap, si ndio?
Ah, zote ni rap.
So by the way, wewe niulize, by the way, wewe unajua mtu anaweza kaa huko ajiulize ulianza lini?
Ngoma yangu ya kwanza okay, nilianza 2022. Hiyo ndio nilianza ngoma yangu ya kwanza. Nilianza before time ya corona vile ilikuwa imeshika.
Okay. Na ngoma ya kwanza yako unaikumbuka kweli?
Ya ngoma yangu ya kwanza naikumbuka inaitwa Vitu Kali.
Inaitwa Vitu Kali.
Yep.
So by the way niulize ile tu, unajua pia we ni msanii na pia uko kwa industry ya kurap na tumeona Toxic na kina nani, Toxic na nitwaje na kina Brooklyn wako na beef. Sijui wewe unaona wewe uko pande gani?
Ehe, unajua industry ni kubwa na pia Royal Media pia ni part of the industry. Sasa lazima kila mtu anapambania mahali pake, unaona kila mtu anapush upande wake. Toxic anapush upande wake, pia Breed anapush upande wake, pia mimi napush upande wangu. Unaona?
So hawa watu wana beef, wamekosana. Brooklyn wanadisiana huku mpaka unasikia wanakimbizana mapanga. Sijui unaona nani uko nyuma ya nani?
Ehe, siwezi nisema niko nyuma ya mtu, lakini pia mimi huwa nimejipanga na zangu. Unaona? Yep.
Na by the way tuko Eldoret, si ndio?
Yeah.
Watu wanasema huku Eldoret, ukiwa Eldoret by the way wa support wasanii wasapotiwi, sijui ama wewe unasapotiwa?
Ehe, unajua support ni kweli tu, vipaji ziko LD, vipaji ziko lakini tumesaulika. Mistari si huwa tunaandika, lakini hakuna kutushika. Unaona?
So wewe ushaifanya nini hii Eldoret mpaka ukaona tu hey, hapa naye wamenilenga bijio niko Eldoret ama?
Ehe, unajua huko LD inafaa ama nini wasanii wakubwa hawa pia wakuje kwa ground ama hata hao wanasiasa wenye wanaweza kutusupport wakuje kwa ground waangalie vipaji, wasiangalie juu, wakuje kwa ground waangalie vipaji. Pia sisi tuko na vipaji ndio tuinuke, unaona?
Okay, venye umetaja wanasiasa, wanasiasa huwa wanakujanga hii time ya campaign then wanarudi wana disappear. Sijui unaona aje hapo? Unaona wewe unapanga aje because kuna wale watu wame prepare wanasema wao watakula tu kukula venye pesa ya wanasiasa, watolee mawimbo, waende wa nini ma events za wanasiasa, but hiyo masiku zingine watawachwa, wanajua watawachwa, so wamejipanga kula pesa. Sijui unaona aje hapo?
Sisi kama wasanii unajua pia wasanii sisi kama wasanii wanasiasa wanatutumianga sisi wasanii. Unajua ukiwa msanii usitumiwe na wanasiasa kudis mwanasiasa mwingine. We kama ni ngoma, toa ngoma yenye unajua hii ngoma itafaidi na itasikizwa na kila mtu. Mwanasiasa asikwambie hii ngoma yako nataka utusi mtu fulani kwa hiyo ngoma, utusi mwanasiasa mwingine kwa hiyo ngoma yako. Hapana, hiyo si kazi mzuri. Kama ni mwanasiasa unataka kusupport mtu na unapenda kazi yake, msupport, mpeleke studio, arekodi ngoma yake, mfanyie video, mpige jack, unaona. Hata pia akitoa ngoma kuhusu wewe itakuwa sawa, lakini hawezi toa ngoma ile ya matusi, hatutaki hiyo.
Okay. So wewe una na hii maneno ati oh, mwanasiasa ameita wasanii juu by the way tumeona ona popular club wenye iko tu Eldoret, inasemekana watu walikuwa wanafaa washindanie nini shi half a million, but ilienda hivyo wamezungusha zungushwa. Ni club tu ya mwanasiasa mkubwa mwenye anajulikana, so walienda wakazungusha zungusha hivi, sijui unaonaje hapo? Unaona walifanyi, unaona ni kazi ya mwanasiasa ni uko juu ni mwanasiasa ama ndiye hawezi complain ama ni sijui unaonaje hapo?
Unajua usanii pia usanii ni ngumu. So nyinyi kama wanasiasa umekuja mahali nataka ama kwa club ama hata kwa ground unataka kusupport msanii ama umekuja mchango ama msanii fulani anataka kufungua albamu yake na umekuja mchango. Hiyo mchango kuja kila mtu ashuhudie.
Kila mtu ashuhudie umekuja, umechangia msanii fulani, umepiga support yake, lakini si eti kuanza kuleta mambo ingine kwa industry ya muziki. Siasa mnapiga siasa yenu. Yeah.
So by the way pia wewe tumesikia wewe ni msanii wa kitambo sana hii Eldoret. Sijui unaweza tuambia ni challenges kama gani wengine wenye wasanii wa Eldoret wanapitia yenye labda ingesolviwa wasanii wangekuwa na wanatoka huku wanaenda mbali wanafika huko juu.
Unajua usanii ukiwa msanii ukianza watu wengi, unajua ukiwa msanii by the way ukianza hii kazi inakuanga ngumu, hii kazi inakuanga ngumu. Juu ukianza kurekodi ngoma yako lazima utoe pesa yako kwa mfuko, uende urekodi ngoma, ushuti video, na kama una side hustle inakuanga ni ngumu, unaona. Na unaweza pata mwanasiasa amekuja kusupport, asha kusupport, unaona, ameshakutolea ngoma yako imehit, wamefanyia challenge, ameona kweli umepenya, na hivyo anakuacha hivyo, na pia wewe haukuwa amekupea kitu. Ama mwanasiasa akuje akupee tuseme gari, akutunze gari, hata akutunze gari transit, we mwenyewe ungali mdogo, hiyo gari utaekaje mafuta? Hauna kazi, utaekaje mafuta? Unaona? Utafanyaje biashara? Sasa at least kama ni kusupport, akufanyie, akufungulia hata kama ni biashara, unaona. Juu hata akikupea pesa na haujui vile utaitumia pia, hiyo ni challenge pia, unaona.
So in short unataka kusema wasanii wa Eldoret wajui kutumia pesa?
Sijasema wasanii wa Eldoret hawajui kutumia pesa. Okay, wasanii inafaa ukuwe unapanua akili. Kama unataka support, unataka support na mwanasiasa amekuja kupea hiyo support. Hata kama ni pesa. Juu hiyo pesa utaenda kurekodi ngoma, ushuti video na ukuwe na at least ufungue biashara mahali, ukuwe ile unaweza fungua biashara mahali pengine ile yenye inaweza kushikilia. Unajua hatuwezi tegemea pia muziki, hatuwezi tegemea muziki, unakuwa na ile watu wanaita side hustle, unaona?
Yeah.
Hiyo.
So ambie watu watarajie nini kutoka kwako, then after hapo utawapigia freestyle moja moto moja mwecheche, nasikia hivyo ndo wanasema kwa mtandao.
Ehe, unajua mi Party Boy unaweza nipata kila platform zote. Unaweza nipata Facebook ni Party the Party Boy, YouTube Party Boy, TikTok Party Boy, kila platform, Instagram Party Boy. Ya, ukiingia YouTube fanya ile kitu na subscribe. Kwa ni kesho, si kesho, ni saa hii unaingia tu YouTube na subscribe. Ukiingia TikTok ni follow na kwa mambo itakuwa high.
So umesema TikTok pia unaitwa Party Boy.
TikTok naitwa Party Boy.
So
Na kwanza wacheni hivyo, tuko na ngoma mpya pia tume release leo, by kesho itakuwa imetoka. Kesho ngoma itakuwa imetoka. Tumetoa Mbogine. Tumetoa Mbogine. Kuna jamaa anajiita Thunderworld pia anasumbua sana. Kuna jamaa anajiita Capello 04 pia naye anasumbua sana. Mtamsikia hapo. Na kuna jamaa pia anajiita Magizani. Hiyo ni mbogi ambayo inataka ianze kusumbua huko LD sasa, na tumeamka na tumeanza. Unaona?
Yeah.
Yeah.
So guys, waambie watu maneno ya mwisho then umalizie sasa. Waambie kitu tu ya kuencourage then waongeleshe wasanii wa Eldoret then.
Si kama wasanii mtupe support bana, mtupe support, mtupe support, muingie hapo YouTube. Hata kama ni show mnatuita show, hata kama ni klabu, hata nini mnatuita show tukuje tupige. Ile support mnatupea tu ile support, mna subscribe, mnatufollow nini, unaona. Muziki inakuwa na challenge na sasa inafaa tupushi muziki ya Kenya iende mbele, unaona. Industry iende mbele.
So guys, by the way, venye umesikia msupport wasanii wa Eldoret, msupport wasanii wenyu. So after hapo muwapatie pia mashow by the way, wako available, wako na mangoma kali kali, ngoma zenye hata wakikuja watu wanafurahia. Na pia ni ma freestyler pia. So guys, by the way, muende mwasubscribe, mkitaka kuona mengi, subscribe, finya tu hiyo subscribe, follow kila pahali then. Na pia si pia usisahau kutusubscribe and see you next time guys.
Wazito TV.